Niko na pasi milioni, mapasi mengi mengi kutoka Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wana mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao utapigwa hapo kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi, na hii pia ni wiki yao ya hamasa kuelekea mchezo wao mkubwa dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa mwisho ambao unawapa tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ama unawanyima tiketi ya kwenda hatua ya robo finali. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, nyuma ya kamera ni Jackie Key Voice. Karibu tuzungumze na Pasi Milioni, mwanachama lakini pia shabiki wa Simba Sports Club. Uko bie?
Eba, niko fire, niko moto. Awali yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, niko fire kweli kweli, nikiwa kama kawaida mambo niko fire, niko moto, mambo good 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 moto.
Wanasema gwede gwede.
Awali yote kwa yote kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire kweli kweli. Niko vizuri mno, niko vizuri mno, nikiwa na afya njema kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama ulivyonikuta ndugu yako, niko pande pande za Grand Care hapa Nkrumah, kakangu.
Kubali. TRA anakufa FA. Tuanze kwanza naka kaliko mbele yako. Japo kama haijapewa uzito mkubwa sana kwa sababu ni mechi ya Azam Sports Federation Cup Chamazi, na Chamazi kama vile mnaikimbia kimbia hivi.
Hapana, hapana. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu tena. Mchezo wa mpira hamna mchezo wa kuzalau zalau. Target ya kesho ni matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu na kushinda. Lakini kwa kesho, kwa mechi ya kesho inatakiwa lazima ushindi upatikane. Ukitoka sare unakwenda kwenye hatua ya matuta, utoke pale uende hatua nyingine. TRA tunaheshimu kwa sababu mtu anayecheza mpira miguu lazima umheshimu. Kwa hiyo tutakwenda kamili gado, tutakwenda full masinondo, target tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hata wana Simba zangu nachowaomba tu kesho Chamazi tuendelee kukutana kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na Chamazi mimi ninavyowaambia tu wana Simba, ukiwa na quality ya wachezaji wa hali ya juu, uwanja wote ule unacheza na unapata matokeo sahihi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naambia wana Simba, sisi popote pale tukicheza tunapata matokeo kutokana na mwalimu tuliokuwa naye, ana uwezo wa hali ya juu sana kakaangu.
Na hii ni wiki ya hamasa. Manake mkimaliza pale hamasa la asubuhi mnaunga moja kwa moja. Huu mfululizo wa hamasa ambao mnakwenda kuanza kuelekea mechi hiyo, na mimi utakuwa mkubwa kuliko ambao ulifanyika siku chache kabla ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad.
Target yetu wana Simba ni hamasa ya kisasi, hamasa ya kwenda kupambana na Galaxy. Hamna mwana Simba aliyowasahau kwa unyama waliotufanyia, kwa hiyo sisi tunakwenda kuwafanyia Yani kwa hiyo ndo tuna hasira na Simba mara nyingi huwa afi mara mbili, na Simba tayari kashajeruhiwa.
Waliwatia kidonda.
Kwa hiyo Galaxy kama Galaxy tutakwenda katika hali ya kujipanga zaidi, katika hali ya ubora zaidi, na tutakwenda tukiwa full masinondo kama unavyoona Muhimbili. Wana sekta yao ile ya upasuaji. Kama upasuaji sugu lazima pale kuwe na wataalamu mbalimbali. Kuna wataalamu wa radiolojia, wataalamu wa lishe, Wabobezi sijui wa usingizi, yani wanakutana jopo lao lote lile, watafiti wote, wataalamu wote kwa Janabi kule nafikiri, kwa kina Dr.
Tunaita wabobevu.
Mchele pamoja na Chamshama. Kwa hiyo target yetu wana Simba, kila mwana Simba, hii mechi yetu ya Galaxy ni mechi moja tafu na mechi ya heshima na mechi ya kujua wana Simba tunaelekea wapi, tunakwenda wapi. Wana Simba wote zile robo robo tushazoea. Kwa hiyo tunataka tutoke hapa robo twende kwenye nusu. Huwezi kwenda kwenye nusu, lazima upitie robo.
Ndio.
Na imani kabisa katika wana Simba hii tushazoea, na ina imani kabisa hatotokea atakayezimia wala nini, yani hatotokea kwenda kubadilisha nywele rangi wala nini.
Kwamba anatokea anaizimia.
Hakuna atakayezimia wala hakuna atakayebadilisha rangi. Tutakwenda tukia kama mwenyeji wetu, mgeni wa heshima, ndo kama tulivyoambia Che Malone, sio Che Malone, Paulo Inonga Baka.
Henock Inonga Baka. Varane.
Na wafananisha wale. Maana naye Che Malone Che Malone naye kashaanza mambo yake ya kitackling fulani.
Ngecheza pacha ile.
Nilimwona naye kashaanza kukopi kopi na kupesti. Kwa hiyo awali yote kwa yote Master Tackling Paulo Inonga Baka, beki la Afcon, tunakwenda akiwa kama ndio yeye mwenyeji wetu, mgeni wetu wa heshima yeye. Kwa hiyo sisi wetu tutakwenda kwa ajili ya kwenda kumsapoti kwa yale aliyofanya Afcon. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, usibaki nyumbani. Mzunguko 5000 unachelewa wapi? Yaani 5000 tunachelewa wapi? VIPB pale ndo 20. Ukuwei tena ndo 30. Kwa hiyo ma platinum ndo kama malaki laki na mapuzi.
Kina 50.
Kule sasa ndo tunawachenia Tunawachenia kina Swebwe Mambage Grant, mkurugenzi wa Grant Care, kina Said Sefu wa Oman hawa ndo tunawachia, kina Jabu Hamisi ndo kwao.
Kule tunawachia viboko kule.
Sisi wengine tutabakia pale VIPB. Baki sisi wengine maskani yetu ni VIPB pale. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba, lazima ukate tiketi.
Hakuna robo finali itakayekuwa tamu kama hapa. Ni robo finali moja nzuri, kwanza ni ya kisasi. Tujitahidi kwa wingi kwenda kukata tiketi kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tuje tuangalie burudani. Kwa mara ya kwanza watu wameenda, tutapiga mpira mkubwa sana, na nachowaambia Dar es Salaam imechafuka. Watu wameona Dar es Salaam imechafuka.
Imechafuka?
Imechafuka. Kila mtu anaongea anavyojua yeye, hasa jamaa zetu hawaamini kwamba kweli wamekwenda robo baada ya miaka 20 na kitu.
Washatangulia.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo nachoambia Dar es Salaam imechafuka. Sisi tunakwenda kusafisha Dar es Salaam. Ili tusafishe Dar es Salaam lazima tupige pira sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Tunakwenda kupiga pira sapeda siku ya Jumamosi saa 1 usiku.
Dhidi ya Jwaneng.
Wale waliokupo mikoani waje, tunawakaribisha. Sijui wale wa Kigoma wakina Mlani na baba yake mzee Kaifu, Papa Kaifu waje. Hawa wa Tabora nao waje, wazee wa kula Abuja waje, sijui mikoa yote waje. Wekundu wa Chalinze naona nao wanajitayarisha kuja. Dodoma ndo usiseme tena, Johnson Mbonea. Kwa hiyo nachoamini mikoa yote ije kwa ajili ya kuingia robo finali. Vijana wangu wa Arusha tena Daniel hapa na wenzake wote waje kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tunaenda robo finali ya kwenda kupiga pira sapeda.
Pira sapeda.
Utake ustake, tunakwenda kusafisha Dar es Salaam. Tunakwenda kuisafisha Dar es Salaam. Dar es Salaam imechafuka.
Bwana.
Imechafuka, tunakwenda kuisafisha, na kusafisha kwetu kwenda kupiga pira sapeda. Slogan ya ambaye sasa hivi yuko Mwanza, Amos Makalla, ambaye kipindi kile yuko Dar es Salaam alikuwa anasema tunasafisha Dar es Salaam. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba Sports, tuje kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi. Tiketi zitaisha, mageti yatafungwa mapema, tusije tukalaumiana. Jumamosi ni siku ya mtoko. Mtoko wenyewe Lupaso.
Benjamin Mkapa. Hivi pasi milioni hii haiopi pressure kumuona mtani amekwisha tangulia mapema, alafu nyinyi mechi ambayo inakwenda kuamua ni hiyo, tuna matokeo ambayo anawaamulisha nyinyi ni ushindi peke yake, hakuna kingine. Yeye akienda kule hata akipigwa 100, apigwe 10,000 kashapita. Hii haiopi pressure kwenda kwenye mchezo huu?
Haitupi pressure kwanza na kwenye mashindano ya kimataifa mimi nakuaga na timu zote za hapa. Nawapongeza japo wamekutana na Waarabu wa kuchovya, lakini nawapongeza kwa pale Waarabu wa kuchovya, maana Waarabu wanajulikana.
CR Belouizdad.
Waarabu tunajua Waarabu wako Masle, Waarabu wako Morocco, lakini wengine hawa washapitwa na wakati hawa. Wapo hapo hata wengine wakina Salim Salim wengine si tunao pale kwetu Mburahati Mianzini. Kwa hiyo
Lakini hata kwenye ligi yake ana hatari, unajua ile.
unaangalia ligi gani? Tuna timu zingine mbona kwenye ligi zao. Kuna timu moja si ilikuja hapa tena imekuja na maguta tena ina ligi ya kwao sio juu wapi ile wakachezea za kutosha na jamaa zetu hawa. Unaangalia ligi gani wanaocheza? Kuna ligi na ligi. Kuna ligi zingine hizi za kawaida, mradi tu iwe ligi basi, lakini nawapongeza pamoja wamekutana na Waarabu wa kuchovya, hatua waliokwenda naye miaka 25, ujue si mchezo mchezo. Kwa mara ya kwanza watu wamezimia, kuingia robo tu wamezimia. Je, wakiingia robo ya pili si ndo bye bye genda tena kaka yangu? Kwa hiyo sisi tushakuwa tayari wazoefu.
Hai furaha ile.
Kaka, mara ya kwanza unaingia robo unazimia. Tena hapo kwa kutumia nguvu kubwa sana na nywele unabadilisha rangi. Haya, ile robo ya pili si ndo bye bye genda tena hiyo? Ile robo ya pili ndo kushine babu. Kwa hiyo sio wazoefu, sisi tushakuwa tayari makonkodi. Unajua tayari tushakuwa makonkodi.
Sio kwa makontawa.
Kama kawaida sisi.
Mataikun.
Si ndo unajua asilimia kubwa tuliokula mikate ya sia ile. Tunakuwa kidogo tunaelewa mpira una matokeo gani. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Kwa sababu ukishakuwa tayari una uzoefu hali ya juu, vitu vidogodogo kama hivi havikuumizi. Kwa mfano kama sisi ambayo wenye umri fulani tushashuhudia. Ilikuwa shamba la bibi, kwa mfano kama mashindano kama kimataifa. Tulifungwa na Mufulira goli 4-0. 4-0 kwetu. Tukaenda ugenini, tukaenda kupiga goli 5-0 mbele ya rais wao, na wameingia uwanjani wamejazana. Hiyo ndio Simba Sports kakaangu. Acha hivyo, tushakwenda nusu finali klabu bingwa na Mea la Kubla. Hapa Lupaso ilikuwa shamba la bibi, tumetoka na usale. Tumekwenda kwao mpaka off time, golikipa wetu mambo sasa kaona haiwezekaniki. Wale Waarabu wale wa Misri wale Mea la Kubla wakamchukua golikipa kaenda kumsearch huyu ana vitu gani vya ziada. Wakamwangalia hana kitu chochote, tunakwenda nao pira linaisha pacha. Wakatutoa kwa matuta kwa vitisho vikubwa, mara ukapiga bastola kule basi unajua watu wanageuka hivi, napigwa kule tunafungwa. Hiyo ndio Simba. Sisi ndio maana tunaelewa kabisa, ndio maana tunasema waliokutana nao wale walikuwa na Waarabu, ni Waarabu wa kuchovya tu kakangu.
Mnaijua nyinyi. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa mipasi milioni.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakangu.
Nakubali. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Jackie Key Voice, usidharau bajaji, ndege.
Ai, tufikishe nyumbani.